Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa hujjatullahi ala an-nasi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Tumefunga tukaweza kulikamilisha kumi la rahma, tukitarajia hivi sasa tuko katika kumi la maghfira na kumi la tatu ni itqun minan nar. Kwanza ni Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma kwenye kumi la rahma, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam sema idha kana awwalu laylatin min Ramadan yanzuru Allahu ilayhim birrahma wa man nadhara Allahu ilayhi birrahma la yu'adhibu ba'dahu abada. Inapokuwa siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi la kwanza, Mwenyezi Mungu huwaangalia waja wake kwa jicho la rahma, na atakayepata kuangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rahma, kwa maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwadhibu mja huyo. Kwa hivyo ikipatikana rahma ya Mwenyezi Mungu, ile huruma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kinachofuatia baada ya huruma ni msamaha. Ndio hivi sasa tuko katika kumi la maghfira. Tukilikamilisha kumi la msamaha, tukiupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, ndio la tatu ni viwiliwili vyetu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa hivyo tuko katika kumi la maghfira. Unwani ya khutba yangu au ya muhadhara kama huu ni kuzungumzia takwa Allah, ucha Mungu, na tutajaribu kuingia katika kila sehemu. Haina maana kwamba muhadhara wangu nitaeleza ucha Mungu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tuko katika Ramadhan na Ramadhan ni madrasa. Ramadhan ni madrasa, ni sehemu ya watu kujifunza mambo mengi. Kwa hivyo tutajaribu kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokutujalia na wakati ikiwa utaruhusu, tutaangalia nini hasa cha kuongezea katika mada yetu hii ambayo kwamba itakuwa ina mafungamano. Ucha Mungu ni nini? Wengi katika sisi, baadhi yetu tunafahamu ucha Mungu ni kuswali sana, ucha Mungu ni kufunga, ucha Mungu ni kusoma Qur'ani kwa wingi, kusimama qiyamul layl. Wengi katika sisi, baadhi yetu tunafahamu hivyo, lakini taqwa Allah laysa biqiyamil layl wala bisiyamil nahar. Taqwa Allah tarku ma harrama Allah wa ada'u ma aftarada Allah. Ndio maana ya ucha Mungu. Ucha Mungu si kuswali sana wala kusimama qiyamul layl wala matahajjud wala nini. Ucha Mungu ni kuacha aloharamisha Mungu na ukatekeleza alokuamrisha Mungu. Ndio ucha Mungu. Waweza kumwona mtu anaswali lakini hana takwa Allah. Waweza kumwona mtu anafanya ibada mbalimbali lakini hana ucha Mungu. Mtu anaswali lakini kidhawahir watu wanamuona anaswali, lakini mtu yule subhanallah, anaoyafanya yeye matendo Iblisi hafanyi, anaoyafanya yeye Firauni hafanyi, lakini watu wanamuona anaswali, watu wanamuona anafunga. Iko wapi takwa Allah? Mtu unaswali lakini jambazi kubwa, muuaji, mshirikina, mzinifu, zote mabaya wayafanya wewe, lakini watu hawayaoni, wakuona unaswali. Sasa takwa Allah iko wapi? Ndio tukaambiwa ucha Mungu tarku ma harrama Allah wa adau ma aftarada Allah. Ukitaka kumjua mcha Mungu basi ni yule ambaye kwamba anaepukana na yale Mwenyezi Mungu alomharamisha na ni mwenye kuyatekeleza yale Mwenyezi Mungu alomfaradhia kuyatekeleza, anakuwa ni mwenye kuyatekeleza, ndio ucha Mungu. Kwa hivyo kinachotakiwa katika ucha Mungu, wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa Ma nahakum anhu fantahu, yale alowaletea mtume yachukueni, alowakataza mtume komekeni nayo, kwa maana yawacheni. Kwa hivyo ucha Mungu, yoyote anayesoma Qur'ani, anayeswali, anayefunga, man salla wa man sama wa man qaraa al-Qur'an wa man takallama bil aya au al hadith faqul lahum innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Amali yoyote mtu anayoifanya, mwambie ya kwamba Mwenyezi Mungu anazitakabali amali zenu kutokamana na ucha Mungu, sio kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani. Ucha Mungu ndio kitu kinachozingatiwa katika maisha ya mwanadamu, na faida ya ucha Mungu katika matunda yake na ubora wake na neema za mwenye kuwa na ucha Mungu, kwamba mambo yako ya kidunia Mwenyezi Mungu anayafanya sahali, anakuwa mepesi. Waman yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra, hata mambo yake pia Mwenyezi Mungu anayafanya yanakuwa ni mepesi. Hiyo hiyo ucha Mungu inakuwa ni sababu Mwenyezi Mungu kukusaidisha wewe riziki yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anakutolea njia, yaj'al lahu makhraja, anakutolea njia ambazo kwamba hata hukufikiria. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu anakuruzuku kwa namna hata usiodhania. Yote nini? Kwa sababu ya ucha Mungu. Kwa hivyo ucha Mungu ndio tukaambiwa na al-Imam na Shafi'i rahmatullahi alayhi, alayka bitaqwallahi in kunta ghafilan ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri faman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwa ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nas. Kuwa ni mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni mwenye kughafilika, jilazimishe na kumcha Mwenyezi Mungu. Ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri, zitakujia riziki kwa namna hata usiodhania. Na mwenye kudhania ya kwamba riziki hupatikana kwa nguvu, basi Mwenyezi Mungu asingemruzuku ndege. Ndege ana nguvu za aina gani? Lakini Mtume asema hutoka katika kijumba chake asubuhi, tumbo lake likiwa limesinyaa, na hurudi katika kijumba chake jioni, tumbo lake likiwa limefura limeshiba. Lakini Mwenyezi Mungu anamruzuku yule ndege. Kwa hivyo riziki haipatikani kwa nguvu na ujabari. Taqwa Allah, ucha Mungu. Lao mwanadamu atazingatia haya, kwa kuwa yuko katika dunia anaishi, kuna mambo mingi. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi ameenda katika kutueleza katika abiyati hizi mpaka akatuambia, fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Ni wangapi waliokuwa na afya zao? Yote hii ni kukufanya wewe wakati wote uwe ni na takwa Allah katika moyo wako. Fakam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi walikuwa na afya zao wamekufa hata hawakuwa wagonjwa, hawana ila yoyote. Mtu umeketi na yeye, wacheka na yeye, baada ya madakika fulani waja kuletwa habari, waambiwa bwana, umesikia habari za fulani ana nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar, nilikuwa na yeye kitambo kidogo, nimemuona akipita hapa kanisalimia. Wa kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, wangapi walokuwa ni wagonjwa na wameishi miaka na miaka kwenye vitanda. Kwa hivyo kufa si lazima uwe mgonjwa, waweza ukawa una afya yako na ukafa. Fakam min fata amsa wa asbaha dhahika wa akfanuhu fil ghaibi tansuj wa huwa la yadri. Ni vijana wangapi ambao kwamba wamekaa wao mabarazani wanacheka, wa akfanuhu fil ghaibi tansuj wa huwa la yadri, kumbe sanda yake tayari inashonwa, hali ya kuwa hana habari. Alayka bitaqwallahi in kunta ghafilan faman asha alfan wa alfayn fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Mwenye kuishi miaka 1000, miaka 2000, lakini hapana budi kuna siku utakwenda kaburini. Kwa hivyo mzunguko wote huu kukukumbusha wewe ubora na manufaa Mwenyezi Mungu kukuruzuku, na mifano yote hii kwamba waweza ukaondoka duniani bila ya kwamba wewe ni mgonjwa au ni mzee au ni kijana, yote yarudi pale pale, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila. Tunatakiwa tumuogope Mwenyezi Mungu, Na wenye kuwa na takwa Allah, katika faida kubwa na katika fadhila nyingine, kwamba wewe hupanda daraja, ile martaba hupanda mpaka ukawa wewe ni waliyullah kwa sababu ya takwa Allah. Kufikia daraja la uwalii, wewe kuwa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ucha Mungu pia ndio kinachochangia, sababu Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Taqwa Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Jueni na kutanabaha ya kwamba wale mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu yoyote wala hawana huzuni yoyote katika dunia hii. Wanajua kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewaandalia siku ya Kiyama. Lakini alladhina amanu wa kanu yattaqun, taqwa Allah ndio ikawafikisha katika daraja zile. Hao ndio ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu waliofika katika daraja ya uwalii ni kwa sababu ya ucha Mungu. Kufika katika daraja hizo ni kuwa na insafi katika moyo wako. Ondosha chuki, ondosha hasadi, ondosha fitna, ondosha hasira. Jifundishe uwe na sifa ya atasamuh. Miongoni mwa ucha Mungu, haiwezekani ati wewe uwe una takwa Allah katika moyo wako, una hasadi, una chuki, una hasira, zote hizi wewe unazo katika moyo wako. Lazima uusafishe moyo wako ndio upate ucha Mungu. Uwe na insafi katika moyo wako, uwe na sifa ya atasamuh, uwe na sifa ya kusamehe. Hakuna jambo zito kwa mwanadamu kama kusamehe. Hakuna jambo kubwa zito kwa mwanadamu kama kusamehe. Ndio kama namna tunavyohadithiana katika madarasa leo, waweza kumwona mtu amekosewa, mtu amemkosea na akamfuata kumwomba msamaha, akatuma na wazee pia waende wakamtaki msamaha. Mtu kama yule moyo wake hautaki kurudi nyuma, asema mimi hata mkamuita nani mkawatuma nani, mimi mtu huyu simsamehe. Bali kuna baadhi ya watu hufikia mpaka mtu kuzungumza maneno ambayo kwamba ni hatari. Watu wakosana mpaka kiasi ya kufa kutosikana, mtu yomwambia ndugu yake Muislamu, wallahi hata akashuka Jibrili mimi sikusamehe. Kufikia mpaka hali hiyo, hata akashuka Jibrili mimi sikusamehe. Kwanza wewe ni nani mpaka Jibrili akushukie? Wewe ni nani mpaka Jibrili akosee kazi ya kufanya kushukie wewe? Kisha maneno haya lau utayachukulia kiundani, unaweza kuzungumza kitu direct na indirect. Lau utayachukulia kiundani haya maneno ya kupeleka pabaya sana. Wewe ukitumia lugha hata Jibrili akishuka mimi siko tayari kukusamehe. Jibrili akishuka hushuka kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hashuki kwa kutaka kwake au kushuka kwa fikiri kwamba amekosa kazi ya kufanya. Akishuka Jibrili huwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametumwa. Kwa hivyo wewe kwa maana yako unayosema ni kwamba hata Mungu akikwambia huko tayari kunisamehe. Kwa hivyo tuchungeni ndimi zetu katika kuzungumza. Vipi sisi tutapata ucha Mungu katika nyoyo zetu ikiwa nyoyo zetu tayari ni chafu? Tusafisheni nyoyo zetu. Watu leo wafunga, lakini watu hawazungumzi. Watu leo wafunga, watukanana, wapigana, fitna zimeenea katika jamii yetu. Lazima tusafishe nyoyo zetu ndio sisi tuwe na takwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuwa na takwa Allah kiasi Mwenyezi Mungu atakapokujalia katika moyo wako. Ucha Mungu ndio kitu kinachozingatiwa katika maisha ya mwanadamu, na huu ndio wasia wa mitume. Ukisoma Qur'ani namna Nabii Saleh alivyozungumziwa kwenye Qur'ani, ukija kwa Nabii Nuh, ukija kwa Nabii Musa, mitume Mwenyezi Mungu amewazungumza kwenye Qur'ani huku wakipewa wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu. Na ndio mtume wetu Muhammad, mwisho kuja kwa mtume wetu Muhammad katika khutba yake, usikum wa nafsi bitaqwallah, usikum bitaqwallah, mpaka mtume yuondoka duniani, yuondoka na kutuhusia sisi kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu taqwa Allah Ndio kinachozingatiwa katika ibada zetu sote sisi wanadamu. Kwa hivyo ucha Mungu, tukisema tuuchambue ucha Mungu, ni kukupa picha wewe mwanadamu ubadilike. Kila mmoja aweke nia kuanzia leo kwa darasa hii kwamba mimi nimebadilika, fulani nimemkosea nimemsamehe, chuki ondosha, hasadi ondosha, moyo wako uwe msafi. Ikiwa moyo wako una insafu, hakikatan ucha Mungu utakuingia katika moyo wako, na ucha Mungu ukiingia katika moyo wako utaona zile faida zake. Kitu kikubwa, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani twafahamu vizuri sana, kuna watu katika miezi mingine mtu huwa amepotea, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu huwa amerudi kwa Mola wake. Tuchungeni ndimi zetu katika kukejeliana na kukashifiana. Sio iwe wewe utazungumza vibaya kwa ndugu yako ya kuwa fulani siku hizi pia inaonekana msikitini, ya kwamba katika miezi mingine haonekani. Mambo kama haya tutakiana sisi tuombeane dua. Umemwona ndugu yako Muislamu amepotea na amerudi kwa Mola wake, kinachotakiwa ni wewe kumwombea hidayah kwa Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza. Na unapomuona umpe damia, mpe congratulation. Hii ndio ilikuwa kaida ya masahaba. Lakini isiwe ya kwamba ndugu yako Muislamu baada ya kwamba amepotea ukawa wewe unajenga mawazo mabaya, au saa nyingine urushe na maneno yale ya muudhi ya mchome, utakuwa katika hatari kubwa sana. Wala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu. Usione kwamba katika miezi yote waswali wafunga, una uhakika gani ibada zako wewe unaifanya? Una uhakika gani ibada zako zitakabaliwa? Huenda ikawa yule aliyepotea kurudi kwa Mola wake ikawa kumbe ndio mwisho wa uhai wake, Mwenyezi Mungu akampa husnul khatima inda al-maut. Lakini wewe katika ibada zako mwaka mzima, siku moja ukateleza, kumbe hiyo siku wateleza ndio unaondoka duniani ukapata suul khatima. Kilitokea kisa wakati wa Nabii Musa alayhi salam, mfanya ibada na mfanya maasi. Mfanya maasi katika kijiji ilikuwa hakuna asiyejua maasi yote unaoyajua wewe na usoyajua yeye ameyafanya. Kukawa na mfanya ibada katika kile kijiji. Mfanya ibada alivyojua, kwa sababu mfanya ibada ni famous ndani ya kile kijiji, hakuna asiyejua kwamba hapa kuna mfanya ibada fulani na kuna mfanya maasi, wote wanamjua, hapa kuna mfanya maasi fulani. Ni watu wawili famous, wanajulikana maarufu. Mfanya ibada aliondoka katika kile kijiji, akawaambia, jamani, mimi hapa fadhali niondoke nikatafute sehemu milimani kule juu ya milima, nikatengeze kibanda changu nifanye ibada zangu, kwa sababu naogopa katika hichi kijiji huyo mwenye kufanya maasia isije ikawa Mwenyezi Mungu atakuja kuteremsha adhabu, ateremshe gharika itukanganye sote. Akaamua kuondoka katika kijiji, akaweka ida yake, hutukua chakula, akanunua cha wiki nzima stoki yake chakula, akaenda zake milimani huko, hashuki. Baada ya wiki ateremke ile sokoni, anunue tena chakula, arudi. Ndio ilikuwa kaida yake na ndio maisha yake. Siku hiyo mfanya ibada yuko katika milima, kuteremka kwake chakula kimemwishia, yuenda sokoni, yuko njiani na mbele yake mfanya maasi yuwaja, kwa maana lazima watapishana katika barabara, huyu anakuja na huyu anakwenda. Sasa angalia mawazo, mfanya ibada akawa anazungumza ndani ya moyo wake, subhanallah, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata, jitu hilo la maasi laja huyo yuaje, mtu huyu hatari, hata kupishana naye ule upepo wake ule hatari, mtu huyu laana, masaa 24 mtu huyo analaaniwa. Anatafuta njia ya kumkimbia, anaanza kubabaika, atafuta njia gani, kona gani mimi nitaingia, sitaki kupishana na jitu hili. Anazungumza ndani ya moyo wake mfanya ibada. Na yule sasa mfanya maasi anazungumza katika moyo wake, alhamdulillah, leo ni neema kubwa.
Kwangu kufanya ibada yule anakuja, wacha tukifika karibu hasa kheri na mimi nimsalimie japo ni ubusu mkono wake, huenda kwa zile ibada anazozifanya Mungu akaniongoza na mimi siku ya leo. Waona mawazo yalivyo tofauti. Huenda na mimi japo niupate mkono wake tu nimbusu ule mkono wake, kwa zile ibada anazozifanya, huenda Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu na mimi leo kuniongoza kurudi kwake. Yeye anawaza hivi, mfanya ibada mawazo yake ni kumkimbia. Mwana matatizo haya. Mwenyezi Mungu aliteremsha wahi kwa nabii aliyekuwa katika zama hizo. Mwenyezi Mungu akawateremshia ujumbe kuambia nabii aliyekuwa wakati huo, inasemekana Nabii Musa, waambie hao wawili, mfanya ibada na mfanya maasiya, yani zote walizozifanya nimezipuuza. Mwenyezi Mungu, mfanya ibada, ibada zake zote kutoka alivyoanza mpaka siku ya leo nimezipuuza zote, hazifai. Na mfanya maasiya, madhambi yote aliyoyafanya nimeyapuuza, nimemsamehe. Kwa hivyo leo ataanza mwanzo. Huyo mfanya maasiya ikiwa atarudi kwenye maasiya, basi leo na hesabu moja, na mfanya ibada akirudi kwenye ibada zake na hesabu leo ni moja. Kwa hivyo wote amali zao nimezipuuza. Alofanya amali mbaya nimepuuza, alofanya amali nzuri nimezipuuza wote. Umeona hatari hii? Mimi nakwambia wewe unaifanya ibada, usimfikirie asofanya ibada ukampa mawazo mabaya. Wengine hukejeliana mpaka hufikia wakati mtu akakasirika akamwambia bana, kama kwenda peponi na peke yako, kama hizo funguo za pepo nazo wewe nenda peke yako, niache mimi na maovu yangu niende motoni. Hufikia mpaka hali hiyo tukafikishana hapa. Ndugu zangu, ni hatari kubwa sana. Tukiingia katika masala ya somo, nilivyokuwa nimeingia nilimsikia ndugu yangu sahiba yangu Ustadh Alwy Muhdhar akizungumzia suala la saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kullu amali ibnu adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Lao tutaitafakari na kuizingatia hii hadithul qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi tutazitunga saumu zetu na kuziheshimu saumu zetu na kuwa na hadhari katika saumu zetu. Lao kila mtu atazingatia haya maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, kullu amali ibnu adam lahu, amali yoyote mwanadamu anayoifanya ni yake yeye, ila saumu, isipokuwa saumu si yake, fa innahu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye najua nitakapomlipa atakayefunga hiyo saumu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu hikma yake ni nini? Kullu amali ibnu adam lahu, amali yoyote mwanadamu anayoifanya ni yake, saumu si yake, ni yangu. Sababu amali yoyote mwanadamu anayoifanya yake yeye, kwa maana ibada yoyote unaoifanya watu watakuona. Ukija msikitini kila mtu atasema fulani mashallah, siku hizi msikitini yapatikana. Ukisoma Qur'ani mashallah, kila mtu atajua fulani siku hizi baada ya kuswali ana kaida yake, huenda kipembeni akasoma Qur'ani. Ukienda hija, mtaa wote wa majengo fulani na fulani na fulani, safari hiyo ameenda haji. Ukitoa zaka usiulize, watu watakuulizana umepata wewe bahasha yako, fulani watoa zaka. Kwa hivyo amali yote, kullu amali ibnu adam lahu, ni yake yeye, kwa maana yote unayoyafanya utaonekana, lakini illa sawm, isipokuwa saumu, fa innahu li, mimi ndiye najua ni nani aliyefunga. Saumu ni siri katika moyo, hakuna atakayekujua umefunga wala ukufunga. Waweza wewe ukapakia mchana unapiga sahani zako vizuri, baada ya kuwa umejifita umekula, na ukaja hapa msikitini uko ubavuni wa mwenzako na ukatoa uradi tena kwa sauti. Hakuna mwenye sauti msikitini zaidi yako wewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Kisha hoyo hoyo alokula na akamwambia mwendani wake, so siku zote ndugu yangu, sahani ya leo imenibana kweli, ya leo ni kali sana leo, wala si mwenzako amekula kitambo yeye na yuko msikitini na sauti yake mashallah ndio yenye kusikika kuliko watu wote msikitini.
Na akakwambia kwamba somo ya leo balaa kweli kweli, imenibana kutoka asubuhi, lakini kumbe ashakula. Ndio Mwenyezi Mungu asema fa innahu li, saumu ni yangu mimi, mimi ndiye najua nani amefunga nani hakufunga. Sisi kwa sisi hatuwezi kujuana. Lakini ndugu yangu Muislamu, utakula katika mwezi wa Ramadhani, lakini elewa ya kwamba madhambi yake ni makubwa sana. Ikiwa sisi hatujui thawabu za mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu asema wa ana ajizibi, mimi ndiye najua nitakapokulipa, kama namna Ustadh Alwi alivyoeleza masala ya mema tunayoyafanya, thawabu zake zinajulikana 1 kwa 10. Ukiswali sunna kwa faradhi, ukiswali faradhi 70 ila 700 dhifi ila adhafi kathira, zajulikana. Thawabu za saumu hazijulikani. Na madhambi ya mwenye kuwata kufunga Ramadhani akala mchana wa Ramadhani, madhambi yake ni hatari, hayajulikani. Wewe ukila katika mchana wa Ramadhani, wallahi hata Uislamu wako wewe una mashaka, umevunja nguzo katika nguzo za Uislamu. Bunya alislamu ala khamsatin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqam as-salah wa ita'i zaka wa sawm Ramadhan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kwa hivyo ukila katika mchana wa Ramadhani kwa kusudi, hakuna kula bahati mbaya. Wewe ukila mchana wa Ramadhani, shekhe, uweke na sinia ule mpaka umalize, upige na juisi zako, si bahati mbaya hiyo. Bahati mbaya ni mtu umeghafilika, Allahu akbar, hapa ukatema, ile bahati mbaya. Lakini kula mpaka ukapakia ukashiba kweli kweli, kuteuka huwezi kuteuka, wale umekupalia katika shingo, hakuna bahati mbaya, umekula kusudi. Basi jua ya kwamba wewe hata Uislamu wako na mashaka, madhambi utakayoyapata ni mengi. Kila Muislamu alokalifishwa na sheria, Mwenyezi Mungu amemwekea malaika wawili. Kuna malaika wawili, Raqib na Atid. Mmoja amekukalia kushotoni na mmoja amekukalia upande wa kulia. Ulipofika miaka ya kubalighi, askari wawili hawa Mwenyezi Mungu amekuwekea, unalolifanya linaandikwa. Malaika hawa huwezi kuwahepa ndugu yangu. Sehemu yoyote unapoingia wanaingia na wewe, unapojificha wanajificha na wewe. Wewe unamficha Abubakar na Muhammad na Umar wasikuone katika kula kwako mchana wa Ramadhani, lakini hao malaika hawafichiki, wanakuona yote unayoyafanya. Malaika hao Mwenyezi Mungu amewaumba wakufuate popote unapokwenda, popote unapokwenda wanakufuata. Unapoingia wanaingia na wewe, unapotoka wanatoka na wewe, isipokuwa malaika hao sehemu mbili wao ndo hawaingii. Sehemu ya kwanza chooni hawaingii, hukuwata ukaingia chooni ufanye haja zako, wao hukusubiri nje. Na sehemu ya pili ni baina ya mwanamume na mwanamke na mke wake, wakiwa wameketi faragha peke yao, wale malaika sehemu ile huwa hawaingii, kwa sababu wajua baina mume na mke wako faragha, hubidi mupatiwe nafasi, wao husubiri nje. Lakini haina maana ya kwamba malaika hao hawaingii chooni, ati ndio mtu aingie chooni afanye vituko vyake pale chooni. Maanake lazima tutanabahishane. Kuna mmoja hivi hivi alikuja msikitini akasikia darasa, akamsikia shekhe asema malaika hao hukufuata mahali popote, lakini chooni hawaingii. Ule bwana hata hakumaliza darasa akatoka na furaha kweli kweli, akasema basi leo nimewawahi leo, kumbe mimi nikiingia chooni wao huingia hawaingii. Basi na yeye ule ujuha wake alipoenda kujenga choo akatoa milango miwili, akatoa mlango wa nyuma na mlango wa mbele. Akiingia huingia na mlango wa nyuma, hufanya vituko vyake chooni, akitoka hutoka na mlango wa mbele. Akifikia mbele ambia jamaa, watu wangu mmewata mlango wa nyuma, mnisubiri, mmewakimbia. Wao hawaingii chooni, lakini unalolifanya hukuona. Mwenyezi Mungu yale macho yao ameyapa nuru kiasi ya kuwa unachokifanya wao hukuona, guu lao hawaingii tu pale chooni. Maanake masala haya lazima tutanabahishane. Kuna wengine hutukua maneno juu kwa juu wakaenda wakafanya mambo yasiyoeleweka. Kwa hivyo lazima tuchunge somo zetu, somo zetu tuchungeni somo zetu, ndio sisi tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hataki kwenda kutuadhibu, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea msamaha, na hivi sasa sisi tuko katika kumi la maghfira. Hikma yake Mwenyezi Mungu kutuwekea msamaha ni kwamba Mwenyezi Mungu hataki kwenda kutuadhibu. Fanyeni yote ya kufanya, lakini kisha pitieni hapa ili mupate kusafishika, muwe wasafi, niwaingize peponi. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mwenye kughafilika, Dunia imemtawala, yuwa maasi Mungu, mtu mpaka yuondoka duniani kumbe hakutubia kwa Mola wake. Hii ni hatari kubwa sana. Tupatilizeni katika kumi hili la maghfira. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikitikia waja wake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, Mwenyezi Mungu huwarahamu waja wake. Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuwarahamu, ni mwingi wa sikitiko kwa waja wake. Mwenyezi Mungu humsikitikia mtu hata si kwa Muislamu. Kafiri anayeabudu sanamu, lakini Mungu humruzuku. Kwa hivyo masala ya huruma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kubwa. Mwenyezi Mungu, wewe waweza ukawa una makosa unayafanya, lakini Mwenyezi Mungu bado anakutizama kwa huruma, na Mwenyezi Mungu ikawa anakuruzuku. Wangapi ambao kwamba wasio Waislamu na fakhri ya mali walioyapata walioyamiliki, yote riziki kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humrahamu mwema na hata muovu Mwenyezi Mungu humsikitikia. Hii lazima tuelewe, tufahamu. Ndio maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa sikitiko kwa waja wake. Kuna wale waliopata sikitiko la Mwenyezi Mungu hali ya kwa hata wewe utashangaa. Angalia Nabii Musa alayhi salam, wakati Mwenyezi Mungu alipompa mtihani, Nabii Musa alikuwa ni kalimullah, Nabii Musa ni katika ulul azmi, Nabii Musa ni sahibu sharia, kapewa sheria kamili ya Taurati. Lakini angalia Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipompa mtihani kumuonyesha kwamba yeye huruma kwa waja wake, sikitiko kwa waja wake. Nabii Musa mtihani uliompata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, ewe Musa, nenda katika kijiji fulani, kuna mtu huko amekufa, lakini ukifika usifanye lolote, angalia tu ile tukio lililoko hapo. Nabii Musa akaenda katika hicho kijiji, aliyekufa nani? Aliyekufa kumbe ilikuwa ni mwanamke. Akashuhudia mazishi alasiri, yule mwanamke kuzikwa, na baada ya kuzikwa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu ambaye kuwa na subra, wewe angalia tu tukio litakalotokea hapo. Basi Nabii Musa yukaa tu yuangalia, amejifita mahala yuangalia, ikaingia magharibi, ikaingia isha, usiku uko hapo hapo mpaka ikafikia usiku, nusu ya usiku, akaja mtu kuja kufukua ule maiti. Akafukua ule maiti, akamtoa, akafanya kitendo na yeye. Alipofanya kitendo na yeye ule maiti, kisha akamrudisha pale pale, akamfukia, akaondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, kama ningekupa kazi ya kugawa riziki, huyo aliyofanya hicho kitendo ungempa nini? Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, kumpa nini? Huyo alikuwa ni kifo. Sikumpa nini? Kumpa riziki. Licha kupata riziki, kumpa maji, huyo ni wa kufa haswa, huyo alikuwa ni wa kummaliza mimi, si masala kumpa riziki. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia yote aliyofanya yale, kitendo kibaya kimenikasirisha, si kitendo kizuri, lakini kuna riziki tayari mimi nimempangia na riziki yake yule. Angalia sikitiko la Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Hivi leo wewe Muislamu uloamini kumwamini Mwenyezi Mungu na kumkubali Mtume Muhammad, vipi Mwenyezi Mungu asikusikitikie? Lakini vipi utapata huruma ya Mwenyezi Mungu? Ni mpaka sisi kwa sisi tuhurumiane. Lazima ipatikane masikitiko kwetu sisi kwa sisi, tuhurumiane kwanza sisi kwa sisi, ndio na Mwenyezi Mungu aturahamu. Lakini tutabaki siku zote, undhur ilaina ya Allah bi'aini rahma, undhur ilaina bi'aini karam, undhur ilaina bi'aini ihsan. Lakini sisi kwa sisi hakuna ihsani baina yetu, hakuna msamaha kati yetu, hakuna sikitiko kati yetu. Vipi tutapata kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu? Vipi tutapata rahma ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo masala haya watu wayafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa masikitiko kwa waja wake. Waliofanya maovu Mwenyezi Mungu pia huwasikitikia. Nikimalizia na kisa cha mwisho, mfalme yule mfalme ambaye kwamba ilikuwa katika upande wa watoto wake, kisa kinahadithiwa sana kwenye vitabu. Mfalme ilikuwa ana mtoto wa kike, mtoto ni huyo huyo mmoja, hakuzaa mwingine. Sasa akawa ana hamu kwa mtoto wake amesoma dini kweli kweli, amesoma dini ya kisawasawa. Akataka na yeye huyo mtoto wake wa kike apate mwanamume alosoma dini na aloshika dini. Mfalme akaitisha kikao, waziri mkuu wake akaja, walinzi wako hapo. Mfalme akamwambia waziri wake, na kuomba nitafutie mwanamume kijana barobaro wa kisawasawa mwenye dini Na alosoma dini ambaye ana ucha Mungu, nataka nimwozeshe binti yangu. Umefahamiana vizuri? Nataka kumwozesha binti yangu ili nusu ya ufalme wangu nimkabidhie, kwa sababu sina mtoto wa kiume mimi. Basi waziri akamwambia mheshimiwa mfalme, bila shaka huyo mtu utampata, nitakufanyia uchunguzi wa hali ya juu, investigation ya kisawa sawa, mpaka nikuletee mwanamume mwenye dini yake ambaye ni msomi, mfanya ibada, sifa zote anazo unazotaka wewe. Wakatoka. Walivyotoka katika ule mji, kuna bwana mmoja alikuwa ni mwizi huko Katongoni, mwizi kweli kweli. Yeye hakuna kazi yote anayoifanya, akitoka nyumbani kwake yeye ni kwenda kutafuta wapi nitakwenda kuiba, hana kazi nyingine. Basi siku hiyo alitoka huyo jamaa kwenda kutafuta wapi pa kuiba, akakosa. Akaona kurudi nyumbani bila bila haiwezekani, wata itabidi niingie msikitini, hata kama angalau nipate ile saa ya ukutani nikaiuze, kama kuna kibengi cha mayatima nipate kuvunda, maanake kurudi bila bila nyumbani haparudiki. Akaingia msikitini usiku, lengo lake ni kwenda kutafuta namna gani ataiba. Wakati yuko msikitini katika hali hiyo usiku, huku waziri mkuu na jeshi lake wako katika kufanya uchunguzi kumtafuta huyo mtu ambaye kwamba ni mtu alioshika dini. Wakifika nje ya msikiti wakaona kama kuna mtu huko ndani. Waziri mkuu akawaambia walinzi, huyo tunayemtafuta ndio yuko ndani ya msikiti, msipate tabu, mimi nilijimakini mbele ya mfalme kwa sababu nilijua tutampata. Kwa hivyo huyo anayetafutwa yuko msikitini. Sikiliza, kuna mtu yuko msikitini. Jamaa yuko msikitini, yuko katika harakati kutafuta namna gani atafuta kibegi. Basi hapo kwa hapo asikia mlango wafunguliwa. Jeshi lilivyoanza kuingia, ule bwana katika kubabaika alivyoona jamaa ameingia pale pale alisimama, Allahu Akbar, akaswali. Waziri alivyoingia, waziri mkuu akaambia walinzi, si niliwaambia mimi tutapata mtu kama huyo? Angalia watu wote katika mji wamelala, nani aliyoko msikitini sahihi ameketi itikafu anafanya ibada? Angalia chuma ule anavyoswali, subirini. Wakakaa. Yule bwana akaswali, lakini swala yenyewe ni balaa. Ajua wazi mimi leo ndio siku yangu ya mwisho kuondoka duniani, leo nimeshikwa, siku za mwizi ni 40. Aliswali yule bwana, akimaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, akipiga salamu ya pili, jamaa wale pale wamsubiri, aliinuka tena Allahu akbar. Ikawa sasa haijulikani swala ya tarawehe, haijulikani tahajjud, kahuswali, akipisa salamu hurudi tena huswali, akimaliza hurudia tena huswali. Ikawa ndio jambo ambalo alifanya. Lakini katika kuswali kwake ikawa waziri mkuu wazidi kumsifu, ambia walinzi wake, angalieni chuma huko, basi huyu ataswali mpaka alfajiri hamalizi. Basi yule bwana alipokuwa yuwaswali, waziri alipoona wakati tena umefika, ilibidi amwendee pale amtiming, akitoa salamu ya pili amzuie. Yule bwana alipotoa salamu ya pili atakusonga, akamwambia ngoja bwana, twende, mfalme kusubiri. Mfalme anisubiri. La haula wala quwwata, akajua hapa mimi naenda kukatwa kichwa. Mfalme anisubiri, kuna nini mheshimiwa waziri? Akamwambia wewe twende. Mfalme ungejua anavyokutafuta mpaka alikuwekea na kikao haswa bunge kamili wazungumzwa wewe. Kwa hivyo twende. Ha bana, ngoja twende. Ikabidi achukuliwe, lakini ayo babaika. Yule bwana akapelekwa mpaka mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia waziri, akamwambia mfalme, huyu ndio yule ambaye alikuwa wewe ukimtafuta, bwana mkubwa ndio huyu. Umefanya nini wewe babaika? Akamwambia usibabaike bana, wewe mimi nataka nikuozeshe binti yangu. Kuozeshe binti yako kwa nini? Kwa sababu mimi nimewatuma hawa mawaziri wangu wamtafute mtu ambaye kwamba mwenye dini yake, aloshika dini, na hawa wamekwenda kupata huko msikitini, uko katika ibada usiku mzima, waswali tu wewe, waswali tu, waswali. Nimefurahi mimi, nitakuozesha binti yangu na nusu ufalme nitakupa. Ule bwana ule mshtuko uliopata, akamwambia mfalme, nipe muda kidogo tu niende haja kidogo, niende chooni kujisaidia, narudi. Basi ule bwana alipoondoka huko chooni pale pale akawa huzungumza hulia, akamwambia Mwenyezi Mungu, ama kweli wewe ni mwingi wa kusikitiko, ni mwingi wa rehema kwa waja wako. Yaani ina maana neema yote nimepata, swala zenyewe nimeziswali bila udhu, swala zenyewe nimeziswali bila ya udhu. Ya Rabbi, leo umenipatia kheri kama hizi, umeninufaisha kwa neema kama hizi, sikuziswali na udhu. Haningeziswali na udhu zile swala, singekuwa mimi ndo mfalme hapa mjini.
Ikawa yule mtu akawa ni mwenye kubadilika. Alibadilika yule bwana, akaacha tabia yake, akarudi kwa Mola wake, akawa ni mwenye kuswali swala zake, akatubia kwa Mola wake, akajuta aliyoyafanya, akajitoa, zote zikapatikana. An yuqli ala al-masiya wa an yandama ala fi'liha wa an ya'zima an la yauda ilayha abada. Zote hizi zikapatikana katika moyo wake, akaamua kurudi kwa Mola wake, kuona ya kwamba ikiwa swala zisizokuwa na udhu Mungu amenifikisha hapa, hali ingeziswali na udhu zile swala, ingena maana kwa neema ni kubwa zaidi. Kwa hivyo masala kama haya lazima yafahamike, na mimi sitaki nizungumze sana. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni maneno machache yakawa ni yenye kufahamika, yakafanywa kazi. Na kama mlivyoambiwa, nimetoka safari kutoka Watamu na hivi sasa narudi kidogo, ni masafa takriban masaa 2.5 kurudi. Kwa hivyo tuko safarini, lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, darasa hili kwa kuwa hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia msikiti huu, sio kutoa darasa tu hapa, ndio nafasi yangu ya kwanza mimi kuingia hapa, na inshallah kwa dua zenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniafikie kwa siku ya leo. Nimeweka nia kwamba nije kila mwaka inshallah. Mwenyezi Mungu atakapokutujalia nitakuja kila mwaka katika darasa hili, nitazungumza na wahusika na wenye kuendesha darasa na imamu wa msikiti huu.
Swali ustadhi moja.
Tutapanga inshallah iwe kila mwaka nikipitia japo mara moja. Lengo na shabaha ni katika kuelimishana na kufaidishana inshallah. Naam.
Swala langu ustadhi ni moja tu, wale kaumu Nuh wale, ile aya iliposema, wajua